Katika dini yetu ya Uislamu, baada ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuamini ya kwamba hakuna mtume mwingine, na da'wa an-nubuwati ba'dahu ghayun wa hawa, kama anavyosema al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi, kudai utume, madai ya utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni upotevu na ni hawa, kufuata matamanio ya nafsi. Kwa hiyo hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakayeletwa kwa umma huu. Tofauti na Bani Israila, walikuwa wakiletwa mitume na akifa mtume uletwa mtume mwingine na mitume wengine katika zama zilizopita, ili kusawazisha yale ambayo yameletwa na mitume waliotangulia. Kama watu wamepotoka warudishwe katika usawa. Umma huu wasimamizi wa jambo hili ni maimamu, maulama katika kila zama. Wale maulama waliosimama katika jambo la haki, waliosimamia mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao ndio warathatul anbiya. Sio kila alim, bali wale maulama arabbaniyun, ulama waliosimama katika misingi ya dini ya sawa sawa, wale ni warithi wa mitume. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama inma warathu alilm. Mitume hawakurithisha dinari wala dirham, wamerithisha ilmu. Sasa maulama hawa wana haki, sababu kuna hukuki za watu tofauti tofauti, haki za watawala, haki za baba, haki ya mama, haki ya watoto, haki ya mke, mke na haki ya mume, haki ya jirani, haki ya kadha, haki ya muislamu mwenzako, haki ya asiyekuwa muislamu. Kila mtu ana haki, na kuna haki ya maulama. Maulama wana haki zao. Miongoni mwa haki zao hizo ni kuwaheshimu. Nimefunga ni maulama wa aina gani? Kuwaheshimu na kuwatukuza hawa wanawachuoni kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, wal hadithu akhrajahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad wal Hakim fi al-Mustadrak min hadith Ubadah ibn as-Samit alladhi hasanahu al-Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala fi sahih al-Jami'. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, laysa minna man lam yujilla kabirana wa yarham saghirana wa ya'rif li'alimina haqqahu. Si katika sisi, hayuko katika mwenendo wetu yule ambaye hamuheshimu mkubwa kati yetu. Huna heshima na mkubwa wako, wewe hauko katika mwenendo sawa sawa, hauko katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yule ambaye hamuhurumii mdogo katika sisi, kati yetu, huna huruma na watoto na watu wadogo walio chini yako. Wewe bosi uko juu, hawa wako chini, huwahurumii. Wewe mkubwa kiumri, hawa wako wadogo, huwahurumii. Si katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa man lam yarham la yurham. Na yule ambaye haijui haki ya mwanachuoni wetu katika umma huu, ni mwanachuoni huyu, lakini wewe hutaki kuijua haki yake. Na miongoni mwa haki zao ni kurejea kwao. Limetokea jambo, tukio, janga, basi wewe watakiwa urudi na kuyarejesha mambo haya kwa wanawachuoni. Wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nisa aya ya 83 anasema subhanahu wa ta'ala, na pindi inapowajia wao jambo lolote kuhusu amani au hofu, wao hulitangaza haraka haraka, wanalitangaza. Na lau wangelirudisha jambo hilo kwa mtume au kwa wenye mamlaka miongoni mwao ambao ni wanaozuoni na watawala, wangelijua wale ambao wanachimbua mambo miongoni mwao. Na lau kama sio fadhila za Allah tabaraka wa taala zilizoko juu yao na rehema zake, basi mngemfuata sheitan ila wachache tu. Hapa pana maelezo mazuri ya Sheikh As-Sa'di Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake Tafsir Al-Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam Al-Mannan. Ungerejea utapata faida kwamba hii ni taadibu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho akasema wa fi hadha dalilun liqa'idatin adabiyya, Wa hiya annahu idha hasala bahthun fi amri min al-umur yanbaghi an yuwalla man huwa ahlun lidhalik wa yuj'ala ila ahlihi wala yutaqaddam bayna aydihim fa innahu aqrabu ila as-sawabi wa ahra lis-salamati min al-khata'i. Na katika hili kuna ushahidi wa msingi wa kiadabu, nao ni kwamba utakapopatikana utafiti katika jambo lolote miongoni mwa mambo, inatakikana kusimamiwa na mwenye sifa zinazostahiki na kuwekwa kwa watu wake jambo hilo, wala wasitanguliwe mbele yao. Jambo la kielimu, jambo la fatwa katika nawazil, watu warudi kwa wanawachuoni. Je, hii ni jihadi au sio jihadi? Rudini kwa wanawachuoni, msiseme kwa akili zenu, mimi naona kadha. Rudi kwa ahlul ilmi. Jambo hili ni halali au haramu, wajihi wake ukoje, tafsiri yake, rudini kwa ahlul ilmi, shikamaneni na fatawa zao. Huo ndio muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haki nyingine ni kuwapenda maulama wa ahli sunnah wal jamaa. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fayajibu ala almuslimina ba'da muwalati Allah wa rasulihi wa muwalati almu'minin kama nataqa bihi alquran khususan alulama. فيجب على المسلمين بعد موالاة الله ورسوله موالاة المؤمنين كما نطق به القرآن خصوصا العلماء الذين هم ورثة الأنبياء. أنا سيما شيخ الإسلام ابن تيمية katika Majmuu al-Fatawa juzuu ya 4 ukurasa wa 285, ni wajibu kwa Waislamu baada ya kumpenda Allah na mtume wake kuwapenda waumini kama ilivyozungumza Qur'an, hususan maulama ambao wao ndio warithi wa mitume. Akaendelea na maneno yake mazuri mpaka mwisho. Haki ya nne katika haki za wanawachuoni ni kutowasema vibaya wala watu wasiwasengenye wanawachuoni. Anasema al-Imamu Abul Qasim Ali ibn al-Hasan ibn Hibatillah ibn Asakir aliyefariki mwaka 571 Hijiria: wa'lam ya akhi waffaqana Allah wa iyyaka limardatihi mimman yakhshahu wa yattaqihi haqqa tuqahu anna luhum al-ulama'i rahmatullahi alayhim masmumatun وعادة الله في هتك أستار منتقصيهم معلومة. Anasema Ibn Asakir rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Tabyinu al-Kadhib al-Muftari, fahamu ewe ndugu yangu, Allah atuwafikishe sisi na wewe kwenye radhi zake, tuwe miongoni mwa wale wanaomuogopa na kumcha, kwamba nyama za maulama ni zenye sumu. Nyama za maulama ni zenye sumu. Ukimsema vibaya mwana wa chuoni ni kama wala sumu. Na ada au kawaida ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuvunja stara za wenye kuwatukana inajulikana. Allah subhanahu wa ta'ala ana kawaida ya kuwafanya vibaya wale wenye kuzivunja heshima za wanawachuoni. Ada hiyo inajulikana, nyama zao zina sumu, na kawaida yake kwa wale ambao wanawatukana maulama, kawaida yake kwao pia inajulikana. Lianna alwaqi'ata fihim bima hum minhu bara'un amrun adhimun, kwa sababu kuwatuhumu wao wanawachuoni kwa mambo ambayo wametakasika nayo ni jambo kubwa, si jambo dogo. Ukamtuhumu mwanawachuoni wa Kiislamu aliyesimama sawa sawa katika haki, bali hata akiwa kwenye batil, lakini ukamtuhumu kwa jambo ambalo hana mwanawachuoni huyo, basi hilo ni jambo kubwa, si kama vile unavyomfanyia mtu mwingine. Watanawulu li'a'radihim bizuri waliftirai marta'un wakhimun, na kuzivunja heshima zao kwa uzushi na kuwazulia uongo ni malisho mabaya. Ni kama umechukua mifugo yako ukaingiza katika malisho au majani yenye sumu, ndivyo wewe unapoingia katika heshima za wanawachuoni. Walikhtilaqu ala man ikhtarahu Allahu minhum lina'shi alilmi khulqun dhamimun, na kuwazulia uongo watu ambao Allah amewachagua kuhifadhi elimu ni tabia mbaya. Linashi alilm, kwa maana ya kuhifadhi ilmu, hiyo ni tabia mbaya. Mwenye kufanya hivyo ni mtu ana tabia mbaya.
Kwa sababu ukifunguliwa mlango huu wa kuwatukana na kuwajeruhi wanawachuoni na kutowazingatia wanawachuoni, kwanza itaporomoka thamani yao, pili haki nayo itaporomoka, na watu hawatabakia na wakuwarejea wala hawakuongoza kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na hatimaye ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watajiwekea viongozi wajinga, kwa sababu wanawachuoni hawana thamani. Fulani achana naye huyo, ataangaliwa mtu fulani jahili. Kwa hiyo watu watajifanyia viongozi majuhali. Fasuilu, hawa wajinga wataulizwa, faaftau bighairi ilm, kisha wataanza kutoa fatwa bila ya elimu. Fadhallu wa adallu. Nini? Kwa sababu nyinyi mmevunja ile siyaju manii na ile hima, ule wigo uliowekwa wa kuwahami wanawachuoni, nyinyi mshauvunja, mwajisemea mtakayo dhidi ya wanawachuoni waliosimama katika alhaq. Lakini katika misingi na jambo la wajibu juu yetu sisi Waislamu kwa wanawachuoni ni kutetea heshima zao na kuwaweka kwenye daraja zao na kuwakemea watu wenye kuzivunja heshima hizo na kuwabainisha, kwa sababu kutetea heshima za maulama na kuzihami ni ibada, tena ibada kubwa, na ni katika mambo yanayomweka mtu karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo lina ushahidi mwingi katika Qur'ani na Sunna na maneno ya wanawazuoni wanaozingatiwa. Na kuwavunjia heshima wanawachuoni kwa kuwasema vibaya ni jambo au ni alama miongoni mwa alama za watu wa bid'a. Al-Imam Abu Hatim Muhammad ibn Idris ibn Mundhir Al-Hanzali rahimahullah ta'ala anasema maneno haya: alamatu ahli al-bid'i alwaqi'atu fi ahli al-athar. Alama za watu wa bid'a ni kuwatukana watu wa sunna. Sheikh Al-Fawzani rahimahullah ta'ala hafidhahu Allah ta'ala katika Al-Ajwibatu al-Mufida, kitabu maarufu tulabu al-ilmi wako nacho, an as'ilati al-manahij al-jadida, anasema hivi: la yaqa'u 'ala al-ulama'i al-mustaqimin 'ala al-haqq illa ahadu ath-thalathati. Sikizeni kwa makini maneno haya. Hawatukani, hawatuhumu maulama waliosimama sawa sawa kwenye haki, isipokuwa mtu mwenye moja kati ya sifa tatu, moja kati ya watu wa aina tatu. Ukimwona mtu anawaparaza wanawachuoni na kuwaparua, amekaa katika majlisi anawazungumza vibaya wanawachuoni waliosimama katika mstari wa sawa sawa, isipokuwa ni moja kati ya watu wa aina tatu. Aina hizi tatu tunamwambia sisi Barahiani, chagua moja katika hizi, moja katika hizi, chagua wewe mwenyewe. Imma munafiqun ma'lumun nifaq, imma ni mnafiq anayejulikana kwa unafiki wake, ya kwanza hiyo. Wa imma fasiqun yubghidhu alulamaa li'annahum yamna'unahu min alfisq, imma ni fasik, mtu muovu anayewachukia maulama kwa sababu wanamkataza ufasiki wake. La mwisho lenye afadhali, wa imma hizbiyun dalun yubghidhu alulamaa li'annahum la yuwafiqunahu ala hizbiyatihi wa afkarihi almunharifa. Ima ni hizbi mpotevu anayewachukia maulama kwa sababu hawaafikiani na yeye kwenye uhizbi wake na fikira zake zilizopinda. Hayo matusi atakayoyaleta dhidi ya hao wanawachuoni ni kwa sababu yeye ni hizbiyun, sio mimi. Mimi nimeyanukuu maneno haya, yamo kwenye hiki kitabu Al-Ajwibatul Mufida an As'ilati al-Manahi al-Jadida. Sasa wewe ni nani hapa? Nafiq, fasik, hizbi, mmoja katika watu watatu. Mimi sina cha kukwambia, lakini naona wafanana na hii ya mwisho, wafanana nayo sana. Na siku nyingi tulikwambia kwamba jambo hili si jambo zuri. Kama wewe una chuki na Kasim Mafuta, Zungumza naye Kassim Mafuta, usiwaparamie wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa,